Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Alhabib Mus'ab, karibu sana katika podcast ya wiki hii, na tunaomba radhi kwa kuchelewesha podcast, ni kutokana na sababu zilizoko nje ya uwezo wetu. Kama tulivyoeleza hapo awali kwamba wiki hii tutakuwa naye brother wetu, ndugu yetu katika iman, Abu Hanifa Zubeir, ambaye atatoa mkasa kuhusiana na watu wa Jumamosi. Ni kina nani hawa watu wa Jumamosi? Walifanya nini hawa watu wa Jumamosi? Ungana naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa podcast hii. Natumai kuna jambo utakaojifunza na insha Allah utakuwa ni wenye kunufaika na swala hilo. Mimi ni Mus'ab Senior na hii ni Alhabib Mus'ab Media.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu wasikilizaji, ikiwa leo ni siku ya simulizi, tutakwenda kusimulia simulizi ya watu waliovunja amri ya kuheshimu siku ya Jumamosi. Katika zama za kale, Mayahudi walikatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi. Siku hiyo ilitengwa iwe ya kufanya ibada tu. Hata hivyo, Mayahudi kidogo kidogo walianza kuivunja amri hii kwa ujanja ujanja na hatimaye wakaivunja kwa dhahiri. Basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu kwa kuwageuza kuwa manyani. Ndipo akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na wale waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ni katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu kuwapa watu mitihani ili kuwapambanua wale wanaotii kweli kweli na wale wenye kuasi. Kwa hiyo amri ya kutokufanya kazi siku ya Jumamosi iliandamana na mtihani uliokuweko mji mmoja wa Kiyahudi ambao wakazi wake kazi yao kubwa ilikuwa ni uvuvi. Basi Mwenyezi Mungu aliwaletea mtihani, ikawa ile siku ya Jumamosi waliokatazwa kufanya kazi, samaki walijaa na kuonekana wakicheza-cheza katika maji. Hali hii ikawa hivi siku zote za Jumamosi, lakini siku zingine ikawa tabu kuwapata samaki. Hali hii iliwashinda wengine kustahimili, wakawa wanakwenda kuvua siku iliyokatazwa. Wale walioamini kweli kweli kitendo cha wenzao kuvunja amri ya Jumamosi kiliwashtua, wakawaendea kuwanasihi na kuwakataza. Wapo waliotii amri ya kutokufanya kazi, lakini wasichukue juhudi yoyote kuwaonya wale waliovunja amri. Basi ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu ya kuadhibiwa, walionusurika ni wale waliotii na kuwaonya wenzao. Wale ambao hawakuasi lakini hawakuwanasihi na kuwakataza wale waliovunja amri waliadhibiwa pia. Habari hizi zinapatikana kwa urefu katika aya zifuatazo. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, na walipokuwa wakivunja sheria hiyo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi. Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo. Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao. Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua, na hali ya kuwa wamekatazwa, waliposema pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali hapa hapa? Wakasema, tupate kuwa na udhuru mbele ya Mola wenu kuwa tumewaonya lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa. Basi walipoyapuuza waliokuwa wakikumbushwa, tuliwaokoa wale waliokuwa wakikataza maovu, Na tukawatesa wale waliodhulumu kwa adhabu mbaya kabisa kwa kuasi kwao, na walipotakabari wasiache waliokatazwa, tuliwaambia kuweni manyani madhalilifu. Mafunzo yatokanayo na historia au simulizi ya watu wa Jumamosi. Funzo la kwanza tunalopata kutokana na kisa hiki ni kufahamu falsafa na lengo la maisha ya mwanadamu. Tunafahamishwa katika Qur'an kuwa lengo la kuumbwa mwanadamu ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuwasema Allah mtukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Pamoja na lengo hilo kuu, tunafahamishwa kuwa mwanadamu amezungukwa na mitihani ya kila namna. Mitihani hii inadhihiri katika sura ya makatazo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipindi cha uhai wetu wote ni kipindi cha mitihani kwetu. Ametukuka yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wote, naye ni mwenye uweza juu ya kila kitu, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi, naye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha. Kwa kuzingatia lengo hilo, mwanadamu anatakiwa ajichunge katika kuchuma kwake na mengineyo anayoyafanya katika kuendeleza maisha yake, asitoke katika lengo kuu. Kama ni kuchuma na kutumia mali zake, basi iwe ni kwa ajili ya kufikia lengo la kuumbwa kwake. Mtu asije kufanya au kuchuma na kutumia ndio lengo lenyewe la maisha. Kwa hiyo hata kama ataona mahali pana chumo zuri kiasi gani, hata likimbilia endapo kufanya hivyo kutamtoa katika taa ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Jambo la msingi la kuzingatia ni kuwa maisha yamejaa vishawishi vingi sana. Watu waliovunja heshima ya siku ya Jumamosi walishindwa kuhimili kishawishi cha upatikanaji wa samaki. Leo sisi tumeamriwa inapoadhiniwa sala ya Ijumaa tuache shughuli zote tukimbilie kwenye swala. Hapa panahitaji uangalifu. Yawezekana kwa mfanyabiashara asubuhi yote ya siku ya Ijumaa asipate wateja. Inapokaribia saa 6 mchana ndio wakaanza kumiminika. Bila kuwa makini katika hili, basi huyo mtu atafeli mtihani, kama ilivyokuwa kwa wale walioshindwa kuhimili kuwaona samaki nje nje wasiwavue. Funzo la pili la msingi tunalopata ni kuwa suala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni muhimu mno. Mtu pekee kuacha mabaya haitoshi, ni wajibu juu yake pia awaelimishe na kuwahimiza wengine nao wafanye vitendo vizuri. Aidha, ni muhimu wafanye juhudi kuwaonya na kuwakataza wengine wasifanye maovu. Katika aya ya 165 ya sura ya 7 tuliyoinukuu hapo juu, imebainishwa wazi kuwa waliookolewa ni wale waliokuwa wakikataza maovu. Kwa hiyo, pamoja na juhudi tunazofanya kuzitakasa nafsi zetu hapa, hapana budi juhudi hizo ziende sambamba na harakati za kuelimisha na kuwanasihi wengine. Na akasema Allah mtukufu, na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri ya Uislamu na wanaoamrisha mema na wanaokataza maovu, na hao ndio watakaotengenekewa. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mjuzi zaidi na atuhifadhi na adhabu zake. Tutakutana katika kipindi kingine insha Allahu ta'ala. Dumtum salimin wa dumtum fi riayati Llahi wa amni. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ila liqa.
Naam, mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefika tama ya podcast ya wiki hii, na kuna mambo mengi sana ambayo inabidi ama inapaswa kujifunza kwa kutumia historia ama kwa kupitia historia za watu ambao wameshawahi kukutana na mambo mbalimbali, kama ikiwa ni sehemu ya adhabu ama hamasa ya wao kuweza kurudi kwa Mola wao. Na nashukuru sana kuweza kuchagua Alhabib Mus'ab Media kuweza kuwa ni sehemu yako ya kuweza kujifunza, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kuwa ni moja ya wanachama wanaounga mkono harakati hizi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.